Ya 5. Daniel sura ya 5 mstari wa 11 hadi 12. Naomba uwe makini mno. Tunatamani kuona semina hii elekezi inazaa matunda makubwa kwa viwango ambavyo si vya kawaida na kwa namna ya kushangaza. Soma.
Danieli sura ya 5 mstari wa 11 na 12. Neno lasema, yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna kitu umekiona hapo? Naomba urudie mstari wa 11.
Yuko mtu katika ufalme wako ambaye roho ya miungu watakatifu inakaa ndani yake, na katika siku za baba yako nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
Geuza macho yako niseme na wewe kidogo. Mungu asifiwe wapendwa. Kuna kitu mwenzenu nimekutana nacho. Nikaa namwambia Mungu, nipe lugha ya kuongea na watu wako. Mimi nimepewa mambo matano. Nimewaambia jana, mimi huwa nikiomba huwa ndo napewa. Sasa nilipopewa nikakuta napewa maandiko haya. Na moja andiko hili nikauliza mwenzangu kwamba hivi andiko linapatikana wapi, lakini wakati nimepata ujumbe. Naomba niongee maneno haya alafu yapate nafasi kwenye moyo wako. Imani niliyo nayo wazee katika semina hii, ninaona inaenda kufanya jambo la ajabu ndani ya maisha ya watu. Asante kwa mnaonielewa. Ninaona inaenda kufanya kitu cha ajabu sana. Kwa sababu hata kwangu kuna mambo yamefanyika, yamekuja kwa nguvu, tena yamekuja kwa lugha ya Kiingereza mimi. Lakini kabla sijafika huko nilishangaa. Ni hivi. Haya maneno yaliyoandikwa humu, matakwa ya Mungu anataka kwenye maisha yetu tuwe na ushujaa. Naomba nieleweke. Tuwe na ushujaa ambao dunia ikikutizama imuone Mungu kabla hujasema. Asante kwa kunielewa. Watu waliokuzoea ukiondoka hapa wakikuangalia waone kitu kama ambavyo mtu wa Mungu mmoja alipoingia kwenye mateso, kama sikosei, kama sio Barnaba basi atakuwa ni Stefano, kama alivyoingia kwenye mateso fulani, baada ya pale wale maadui walipokuwa wanazunguka, Biblia inasema walipotazama sura yake hawakumuona Stefano, waliona malaika, ndio wako na sura ya malaika. Maana yake kulikuwa na uwepo, kulikuwa na wingu, kulikuwa na kitu. Sikia, kulikuwa na jambo ambalo limeficha uso. Aha. Unakumbuka hata mtumishi wa Mungu Musa alipokwenda mlimani kumtafuta Bwana. Mosha karabo. Twendeni, twendeni, twendeni. Alipokwenda kumtafuta Mungu, kuna kitu wazee, kuna kitu. Mambo yalibadilika. Sema mambo yalibadilika.
Mambo yalibadilika. Kwa nini? Alipokutana na nguvu nyingine, maandiko yanasema utaji ulikuwa juu ya Musa. Hata watu wengine walikuwa wanashindwa kumtazama kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho hakikutengenezwa na dira na dini wala desturi. Kulikuwa ni special kutoka mbinguni, kimewekwa cha aina yake, kikakaa kwenye upaji wa Musa. Mosaka. Maana ilikuwa ni ishara, mbingu imefunguka wa Tanzania. Ilikuwa ni ishara tosha kwamba Mungu yuko pamoja na Musa. It was a good sign kwa Musa. Ilikuwa ni alama au ni utambulisho mgunzi mbele ya uso ambao watu hawakumtizama. Kwa nini? Kwa sababu alipokaa kwenye uwepo akavishwa kile kitu. Ndugu zangu, huvishwagi hivi hivi, lazima ukutane na aliye na kile kitu ndipo unaweza ukawa na kitu hicho. Lazima ukutane na mtu aina hiyo. Kura masaka. Lazima ukutane na mtu aina hiyo. Ukikutana na mtu aliyepoa utapoa. Ukikutana na mtu aliyeamuka utaamuka. Ukikutana na mtu aliyechangamuka utachangamuka. Maana automatically kile kilicho ndani ya yule mtu kinakufanya uchangamke, kinakufanya ucheke, kinakufanya ufurahi. Praise in the name of living God. Sakapanda. Mbingu imefunguka kwa Tanzania. Hey, kile alipokaa kwenye madhabahu ya Mungu, nataka taifa lisikie, nataka viongozi wasikie, nataka viongozi wa dini wasikie, nataka nchi isikie kwamba wakati nchi inapohangaika na kusuasua, nataka niwaeleze, hawezi Mungu kuiacha taifa. Lazima anasema hawezi kufanya jambo bila kufunuliwa manabii. Lazima taifa likisuasua atainua nabii, hata msiyemtegemea, lazima atasema jambo. That's why I'm here for the purpose of the Lord, kwa sababu Mungu amenituma ili niwaambie watu kwamba utaji wa Musa ulipatikana. Pokea ufunuo. Utaji wa Musa ulipatikana wapi? Utaji wa Musa ulipatikana wapi? Ilimkosti kukaa mlimani, ilimkosti kumtafuta Bwana. Ndio maana niko hapa nasema utaji unaletwa baada ya gharama. Nami nasema Yesu amenituma kwa taifa, siko kwa ajili ya fedha, siko kwa ajili ya cheo, siko kwa ajili ya mali, niko kwa sababu ya Watanzania, niko kwa sababu ya wokovu, nipo kwa sababu ya Rais Samia, nipo kwa ajili ya Waziri Mkuu, nipo kwa ajili ya maaskofu, nipo kwa ajili ya Watanzania wote wajue yuko mtu aliyepewa nchi na Mungu. Nami nasema kwa sababu Mungu ameweka utaji, nchi itapona tu kwa uweza wa nguvu za Mungu aliye hai. Praise in the name of living God. Utaji wa Musa ulitokea alipokaa magotini. Na mimi nawaambia rafiki zangu, leo nawapa mkono wa shirika kwa viwango vipya hata ambao hamjawahi kuinuka. Mbingu iko upande wangu, rebo washaka. Naona mambo ya kushangaza. Nawaambia hivi, kwa sababu Musa alipata utaji akiwa mlimani, na hapa mahali pana nguvu ya ajabu, tunaondoka na utaji tumevishwa kwa uwezo wa nguvu za Mungu aliye hai. Wazee mnaondoka na utaji ungasaya kamarando. Kwa nini? Katika mahali ambapo mbingu ipo inatawala, whatever unapenda au upendi, lazima alama iwepo. Ngoja nikwambie kitu cha kushangaza. Siku zote Mungu akimpenda mtu anampa maelekezo. Kwa Kiingereza anasema you receive the all instruction. Unapewa maelekezo yote kama Mungu yupo. Nikumbuke, unajua ni nini? Wakati Mharabu alipokuwa anajua watu hao watapata shida, Biblia inaniambia ililazimika wapake damu kwenye mimo ya malango yao ili wajulikane hawa hawapaswi kuharibiwa. Na ndivyo Mungu anavyofanya. Akikupenda hivyo hivyo ulivyo, akikukubali hivyo hivyo, akikupenda, haangalii dini wala dhehebu wala urefu wala wembamba wala elimu, hivyo hivyo ulivyo, akikupenda utapendeka na utakubalika na utakaa kifuani kwake. Whatever unapenda au upendi, lakini unapendwa hivyo hivyo ulivyo. Sharama seketana. Wakati ndugu zako wanasema libaya, halipendezi, Mungu anasema ni kazuri, unapendeza, unafaa, unavutia. Wakati rafiki zako na mume wako anakuchoka, anasema huyu naye alikuwa anatembea hivi, sasa hivi anatembea hivi. Mungu anakuona ni kasichana. Haya ya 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 ya. Mungu anakuona ni kadada kadogo.
Akawekewa alama. Musa alipendwa alipokaa magotini, akawekewa utaji wa kwamba kila anayemwona aone utukufu wa Mungu. That's why I'm here. Niko hapa ili kutamka neno la alama ndani yako. Hata kama vitu vimekwama kwa muda mrefu, lazima uone nuru ya Jehova kwa namna ya ajabu. Hata kama vitu vimekwama, lazima uone ile nguvu iliyokugandamiza kwa viwango vikubwa. Nasema kwa mamlaka niliyopewa na Mungu. Yule akasema Bwana na akukemee. Mimi nasema kwa jina la Bwana wa majeshi, ile roho inayozuia mafanikio yako ninaiondoa kwa jina la Bwana wa majeshi aliyo hai. Kwa nini? Kwa sababu nimepaka mafuta double. Simple like that. Kwa nini nchi ipone? Nimepaka mafuta. Kwa nini watu wafufuliwe? Nimepaka mafuta mara mbili. Kwa nini watu waelewe haraka kuliko na manabii? Nimepaka mafuta mara mbili. Simple like that. Kwa nini wewe unahubiri muda mrefu hata uchoki? Nimepaka mafuta mara mbili. Mbona wewe uishiwi, unapungukiwa? Nimepaka mafuta mara mbili. Double, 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 double. Kwa nini wewe una kibali popote unapoenda? Nimepakwa mafuta mara mbili. Wewe nikwambie nini? Mbona kila mtu anapenda uwe rafiki yake? Ndio, nimepakwa mafuta mara mbili. Mbona hata ukiongea maneno yako hayachoshi? Hayachoshi wala uchoki. Nimepakwa mafuta mara mbili. Kwani wewe unataka nini? Nimepakwa mafuta mara mbili. Kama umekasirika panda juu na ngazi ukafute. Nimepakwa mafuta mara mbili. Mbona uishi maneno unakuwa kama unasoma mahali gazeti alafu upotee? Ndio, nimepakwa mafuta mara mbili. Haleluya, haleluya. Leo nimekuja kwenu niwape mkono wa shirika. Hakuna kutoka mlango wala bila kuvalishwa lebo ya utaji. Hamna kuondoka mlangoni bila kuvalishwa lebo ya utaji. Piga kelele na makofi makubwa kwa Mungu aliye hai. Ongeza makofi kwa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Hata ninyi mliokosa matumaini, wewe anza kucheza kindengereko, cheza kinyakyusa, dua kihehe na kiunini kiha. Horobo shakayana. Leo baada ya hapa tuna step za mbinguni tu. Waliona step za duniani leo wasicheze, wakae kama mtu wa umeme leo, wakae tu hivi kama una step. Leo tunataka watakaocheza ni step za mbinguni. Huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, huyu anacheza hivi, huyu anacheza namna hii. Hakuna kumwangalia mtu hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Ni kwa sababu tumepakwa mafuta mara mbili. Simple like that. Yaani kirahisi tu hivyo. Kwa nini? Maandiko yametuambia wazi kabisa. Kumbe unapokaa barazani pa Bwana iko neema inayokuja ambayo sio ya darasani wala sio ya cheo. Ukitaka kujua Mungu ni wa ajabu, tukifika mbinguni kama utakumbuka, ukamuulize Mungu, kwa nini ulimuita Petro ambaye hajasoma alafu anakuwa mkubwa wa Barnabas? Kwa nini ulimuita huyo alafu anakuwa kiongozi? Ukaulize mbinguni kama utakumbuka. Imekuwa kwaje? Kitu gani hiki Mungu? Imekuwaje Esther yeye alipata kibali kwa mfalme wakati walikuwa kwa dada wengi? Utauliza ukitaka kufika huko. Haleluya, haleluya. Lakini nataka niwaambie jambo ambalo nimetuma kwenu, agizo ambalo lazima likae. Ndicho kinachotakiwa ukipokee, ili ukitoka pale utaji unang'aa. Hata waliokuona asubuhi umeinama, unaondoka kama Naamani, umekuwa msafi rohoni mpaka mwilini. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua mbingu iko upande wangu. Wangapi wanajua mbingu iko upande wangu? Unajua mbingu iko upande wangu. Imenipangia ratiba neno baada ya neno. Praise the name. Praise the Lord. Imenipangia neno moja baada ya neno. Ngoja nikwambie, wakati Danieli anasema yuko mtu katika nchi yako ambaye yeye roho wa miungu, akamalizia miungu mitakatifu. Kumbe kuna miungu isiyo mitakatifu, herufi ndogo. Nimuone mtu anapiga kigelegele. Roho wa miungu mitakatifu inakaa ndani yake. Nani huyo? Anaitwa Daniel. Kitu gani? Hasa katika nchi yako kuna mtu miungu mitakatifu inakaa ndani yake. Huyo ana kibali cha kutafsiri mambo yako. Hivyo nayajua hayo.
Jamaa alipoanza kufunguka, anamtafuta mtu mwenye miungu inayokaa ndani yake, lakini sio miungu ya ovyo, miungu mitakatifu. Kwa majibu maandiko yanaonesha Mungu wa kweli alikaa ndani ya Danieli. Sasa sikia, wakati nasoma maandiko nikiwa na tafakari, Mungu akaniambia maji yanatoka juu huwa yanashuka chini. Ora mashaka yana, maji yanatoka juu yanashuka chini. Na mimi nimekuja kwenu niwaambie hivi: moja, mpende msipende, itafika mahali huko tuendako, rais wa jamhuri na marais watakaokuja, wapende wasipende, watatambua kabisa katika nchi ya Tanzania tena taifu inakaa ndani yao, na wao ndio wa kutupa majibu. Miungu mitakatifu inakaa ndani yao. Upende usipende, watasema kwa vinywa vyao miungu mitakatifu, na watakapotafuta watawakuta kwenye mlima mtakatifu wa Jehova, ambako Bwana yuko ameweka madhabahu yako. Mpigie Mungu makofi makubwa ya shangwe kama unaelewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Fungu ambalo linafuata ambalo ni la neema na la baraka. Ghafla nikapewa maneno matano. Sema ghafla. Ghafla nikapewa maneno matano. Hayo maneno matano nikashangaa yamekuja kwa spidi kubwa. Kwa spidi kubwa. Wakati naongelea habari ya utaji na kwamba lazima kutokee watambue Mungu wa kwako na Mungu wa kwangu wamtambue. Katikati ya tabu ndio watamjua Mungu wa kweli ni yupi. Ndugu Elia asingepandishwa cheo kama asingepambanishwa na miungu ya Baali. Lakini unapopambanishwa na watu ndipo watajua. Njaa ikiingia ndio watajua nani wamkimbilie. Mungu, ndugu zangu, nikwambie, akanitokea kwa mambo matano. Nikashangaa yanakuja tu. Neno la kwanza nikasikia wisdom. Neno la pili nikasikia knowledge. Neno la tatu nikasikia power. Neno la nne nikasikia authority. Neno la tano nikasikia favor. Yalipangwa. Knowledge, wisdom, power, authority, favor. Nikasema Mungu kitu gani? Yakarudia, yakarudia, yakarudia. Knowledge, wisdom, power, authority, favor. Sema kwa nguvu. Simama juu. Mpe mic. Knowledge, favor, knowledge, wisdom, power, authority, favor.
Wisdom, marriage, power, authority, favor.
Sema kwa lugha ya watu hawa.
Hekima, ndoa, nguvu, mamlaka pamoja na kibali. Marriage,
No. Knowledge.
No, maarifa. Narudia tena. Hekima, maarifa, nguvu, mamlaka na kibali
Au upendeleo.
au pendeleo.
Unaona faraja ya Roho Mtakatifu. Mimi alikuja hayo matatu, matano. Unaweza ukaona vile ambavyo Mungu anayashusha hayo. Nikaambiwa hayo niliyoyaweka matano kwako, tangaza kwamba kwa kuwa maji yanatoka juu yanashuka, hao watakaokubali kutumika na wewe na kukuunga mkono wewe moja kwa moja, hayo yatakuwa pamoja na wao, yatakuwa kwao. Yapokee mambo hayo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa nguvu, kwa pamoja maneno hayo. Hebu fuatishe, mpe maiki, fuatishe kwa Kiswahili la kwanza, la pili, la tatu. Utakapomaliza la tano, utapiga kelele kubwa na ya pekee mbele za Bwana aliye hai.
La kwanza, hekima, maarifa, nguvu, mamlaka, upendeleo.
Jamani, kwanza subiri, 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 subiri.
Maarifa.
Mmemwona huyo dada alivyofanya? Jamani, yani unapokea vitu vya thamani alafu ndio nipe. Unaona hivi, najua vitu ni vitu halisi ati. Nikaambiwa kama nimekupa wewe basi hivi vitu nataka viingie na huku chini. Au kwenu maji yanapandaga mlima? Yanatokaga juu yanashuka chini. Sasa nataka unapopokea hivi vitu vikiingia ndani yako, vinaingia vinakaa kwako. Wakati mnafuatisha uone kabisa vinaingia, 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 alafu unavisema na unavipokea kwa furaha na viwe vya kwako, alafu viingie ndani. Unaweza ukaona vilivyopangika, mimi sijasoma popote, vimekaa tu. Simumpe Yesu makofi hata kama mpendi. Mimi sijasoma popote tu. Bwana amevipanga, aliponipa tu akavipangilia. Knowledge, wisdom, power, authority, favor. Vikapangwa mahali. Sasa akasema hivi nimekupa na ndio vitaingia kwa watu wangu. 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 Hebu anza kuvipokea, vitaingia kwa watu wangu. Vitaingia kwa watu wangu. Vitaingia kwa watu wangu. Vitaingia kwa watu wangu. Nifuatishe kwa kizungu, sema favor.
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 Authority.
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 Power.
Power.
Inaanzia juu. Power.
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 Wisdom.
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 Knowledge.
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 Twende Kiswahili.
Hekima. Maarifa. Nguvu. Mamlaka. Kibali. Upendeleo.
Piga kelele upendeleo kwa Bwana.
Upendeleo. Upendeleo.
Anza kupokea hizo vitano. Anza kupokea. Anza kupokea katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Anza kupokea katika jina la Yesu. Makofi, makofi, makofi kabisa. Ramashakayana Mindoria masaraterabo raka mashaka. Anza kuomba kujikabidhi kwa Mungu tunapoingia hatua nyingine. Anza kuomba kujikabidhi kwa Mungu tunapoingia hatua nyingine katika hayo mambo matano. Ona Bwana amekupenda. Ona Bwana yuko upande wako. Ona Bwana yuko upande wako katika jina la Yesu. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba.
Baba, katika jina la Yesu tunapokea Bwana hekima, tunapokea maarifa, tunapokea ufahamu Bwana, tunapokea mamlaka, tunapokea nguvu, tunapokea kibali katika jina la Yesu Kristo. Roho njema ulizoziachilia Bwana ndani ya mtumishi wako Bwana Danieli.
Na akili. Kama unanielewa tikisa mkono wako. Wana akili na wanahubiri. Utashangaa ukiona mchungaji anahubiri alivyoviona pia amefilisika ujumbe. Lakini wanahubiri kwa sababu sasa hana kitu. Na leo wale mnaofika kwenye mlima wa maombi, waombaji wakubwa kwa wadogo, mbingu imenitokea niwape akili kwamba lazima muwe na akili ya kupanga vitu na kuviwekea mazingira. Fanya vitu vya akili vya kwako, fanya vya watoto wako, pandikiza vitu vizuri ili uwe na akili. Hawa walikuwa na akili ya kujua mambo kwamba sasa hivi majira haya Bwana ni ya kuandaa shamba, majira haya Bwana ni ya kupanda mpunga haya. Sasa wewe mwenzangu ni tai tu tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kumbe wenye akili wanaamka saa 9 wakishamaliza kuomba wanaenda kuangalia trekta lake linalotengeneza shamba kule, anarudi anafunga tai. Mwenye akili unafikiri wote wanafanana, wewe toka asubuhi ni Biblia mpaka jioni, robo sikitiana. Ni kweli usome, lakini una akili, una mayai yanauzwa mahali, una mchicha unauzwa mahali, una njegere zinauzwa mahali, una kitu kinafanyika mahali. Asante, kuna watu wamenipata. Una jambo unalifanya mahali lenye akili ambalo haliharibu akili, ili Usije ukawa ombaomba, una jambo nalifanya au kama nena kwa lugha. Wote tunanena kwa lugha, lakini tuna ndizi. Wote tunahubiri Injili, lakini tunafuga bata, tunakula mayai ya bata. Wewe hata kuku huna. Unamwita Bwana na uwanja unao na kibanda lipo na shamba unalo, hata muhindi hujapanda. Unasubiri wenzako ya komande uende. Semina elekezi inaleta mabadiliko kiroho na kimwili na kukufanya uwe na akili, uwe na ufahamu, uwe na afya. Ramashaka. Tunaenda mahali Bwana. Haya yanatusaidia ili tusije tukarudia. Ninasikitika kuna watu viongozi karibu Mbeya, Morogoro, Arusha kidogo, miji mikubwa hii Dodoma, wameshindwa kuja huku, wako kule kwenye sio Focus, Icon Focus nani, wamewabana kule lakini hawabani hivi hivi. Nikampigia jamaa mmoja nikamwambia, bwana vipi huko? Ana tunapewa 10 10 bwana, 10 10 kila siku. Sasa uongo, kama utaenda siku 10 hela za bure bure 50 si umezipata? Kwa ngazi kwa ngazi, wale wakubwa wakubwa 20 20, wakubwa zaidi 30 30. Ila zikikosewa wanapiganaga. Naijua hiyo. Si niliwahi kuita nikachomoka. Kwa hiyo nafikiri naongea hadithi hiyo, sijafunuliwa. Hiyo live sijafunuliwa wazee. Sijafunuliwa. Nilipoenda nikaangalia nikasema, jamaa wewe usitupokea milioni 5 zile. Uzimeenda wapi? Kwanza mimi si ndio kiongozi, sasa mtafanana na mimi. Wewe utafanana kwa mbona wewe ukwenda kwa? Nikasema hapa. Hapa giza tupu hapa. Halo? Shika kichwa chako. Shika kichwa chako. Twende rafiki yangu.
Ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Ndugu zao walikuwa chini ya, nataka uone watu wenye akili wanafanya vitu gani, na wewe uamke kutoka usingizini ili ukae katika mazingira. Hata unapomwombea nabii, unapoombea kazi zako, unapoombea, mimi nakwambia uwe na akili. Wewe uliye mchungaji, uliye askofu, wewe wapi, nakwambia mtu asikuzuie huku. Wewe nenda kokote, gari lako lilete lijaze mafuta, washangae wewe unaenda Mwanza, unarudi unaenda Bukoba. Huyu jamaa mbona anaenda tu haishi mafuta? Kumbe kuna sheri moja ina mafuta yaliyochujwa, unajaza unajaza alafu unaondoka zako, unajaza alafu unaondoka zako. Wataanza kukushangaa hata kwenye ibada, wanashangaa ukisimama una upako, kumbe kuna sheri moja mafuta yake hayajachaguliwa. Twende.
Wazabuloni watu wawezao kwenda pamoja na jeshi hodari
Wenye akili hao wanajipangilia. Uone vitu vizuri vilivyoko kwa wenye akili. Tamani leo uwe na akili ya kutosha kwenda mbele.
wa kupanga vita, wenye zana za vita za kila namna
Wa kupanga vita, wana vifaa vya kutisha.
50,000, askari wastadi wasiokuwa wenye moyo wa kusitasita.
Aya, hapo pazuri. Askari wataalamu wenye moyo, wasio na moyo.
Wa kusitasita.
Hivi wewe unasema hivi nimpige nisimpige? Bado jambazi hajakumaliza wewe. Nimpige nisimpige, nimpige nisimpige. Mzee, mtu akija unamchelewesha, anakuwahi wewe. Unamwahi kabla, kama amesema, unamwahi kabla. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hiyo fanyeni urafiki nao. Hao walipigana huko Uganda, pigana pigana, wamelala kwenye mihandaki, wamerudi huku, lakini sasa wamefanya kitu kikubwa. Jamani, hawajapigana kwa imani. Huyu bwana mheshimiwa huyu alienda mpaka huko, sio kwa imani, kwa roho. Alienda. Sasa wewe unauliza jamani, unafanyaje? Wale wako kamanda sema lala chini, wala hebu nichungulie huyu anayeniambia nilale chini yukoje? Kichwa kitabaki huko huko. Halo? Halo? Wasio na kusita sita. Hapo angalia watu mnaoitwa waombaji, mnapanga kitu pamoja, niende nisiende, niombe nisiombe, nitoe nisitoe. Hivi wametuambia tufike saa 3. Ngoja nipige simu kwanza.
Unapiga ya nini? Tumekubaliana saa 3. Tumesema saa 5 tutakuwa tunaanza kuimba. Imefika saa 4:30, wewe unataka kupiga lieko, watu hapo. Huko ndio kusita sita. Unapiga ya nini? Tumekubaliana saa 5, wewe nenda ukawe wewe ndio uwepo. Halo? Unapiga ya nini? Nenda. Tunahitaji kufanya mabadiliko safari hii katika semina elekezi. Yale mambo ambayo tulikuwa tumeyazoea yasiyokuwa ya kawaida, lazima tuyafute kwa lazima na kwa gharama zote. Oh glory, lazima tuyafute kwa gharama zozote, lazima tuyafute. Ile ambayo watu wanasema tuwe kizungu, sisi tuseme kizungu, sisi tuseme Kikristo. Kwa sababu wazungu wana madudu hujai kuona. Wewe tembea kule tu uone, wana madudu hujai kuona. Na mfurahia huyo mtu mmoja akasema sasa imefika injili tuipeleke kwao kuliko wao kutuletea. Walitusaidia lakini tuende kwao. Kwao vurugu tupu. Vurugu tupu. Kwa gharama zote. Na tusiseme tuwe kama wazungu. Wazungu nao nimesema wana madudu. Sasa tuwe kama Kristo. Tukipatana tusiseme bwana ukiwaambia saa 8 alafu tutasema saa 9. Tumuombee sana mkuu wetu wa kanda hii ya magharibi na pwani. Kuna mahali huyu mzee mimi namfahamu, hata wakati tuko chuoni alikuwa yuko makini, hata hapa alijisemea wazi. Yeye ukitaka kumkwaza mwachane urafiki, mpatane saa 4 alafu aende saa 6. Labda ukiondoa kwa muda huu kama miaka inaenda, lakini nilivyoona ni mtu ambaye kwenye muda anapenda kutunza, na kama hata kuja atakwambia. Na hiyo ndio nzuri, sio mnasema tutakutana saa 6. Nasema kwa kawaida Mtanzania atafika saa 7. Sisi kwenye semina elekezi, Mungu atuponye turudi kwenye mstari, tuone kitu, kwa sababu tusije tukakosa vitu. Na kama hutakuwepo mlipopatana na mtu, toa taarifa mapema, ili hata malindo yasije yakabaki peke yake. Tunataka kuvuka, kwa sababu Mungu anatupeleka mahali. Hivi mtu amekwambia njoo usaini cheki saa 5 kabla haijafunga benki saa 6, utaenda saa 7 useme samahani sana, na unatakiwa ulipe milioni 4. Kwenye yeye wataenda saa 3, asubirie subirie pale pale tu. Lakini kwenye Mungu wanavuta muda. Wenye akili hawakusita sita, walipanga vita. Endelea hapo umalize, uone kilichotendeka. Alafu na mimi nitakwambia nilichokutana nacho.
Na wanasali maakida elfu, na pamoja nao watu wenye ngao na mkuki 37,000. Na wana wa Dani watu hodari wa kupanga vita
Watu hodari wa kupanga vita, wenye kujua adui amekaa upande gani.
28,600. Na wana wa Asheri watu wawezao kwenda pamoja na jeshi hodari wa kupanga vita 40,000. Amen.
Umefika mpaka wangapi?
Sasa
Soma mstari wa 36 peke yake.
na wana wa Asheri watu wawezao kwenda pamoja na jeshi hodari wa kupanga vita 40,000.
Nilichokuwa nakitaka ukichote kwenye huo mstari, wanaoweza kwenda pamoja. Hebu sema hiyo neno. Sema kwa nguvu, wapendwa wangu. Nyinyi ambao msemi ndio mko kiroho zaidi au mko chini zaidi au 1 2 3. Mkienda pamoja mnafanikiwa au mnafeli? Kwa hiyo kumbe watu wenye akili wana uwezo wa kupanga mambo vizuri na kutumia muda wao vizuri na wakaenda pamoja vizuri, kama tunavyopatana leo kwamba mwaka kesho tunataka sisi tufanye kongamano ambalo kwa kawaida tunataka kila kanda kwa kupungua chini, kila kanda 8 tunataka tuzione kila kanda imejaza watu, inaleta hapa. Kwa mwaka kesho kwa pamoja tunataka mabasi 8 yamekuja kuwatua watu hapa Kila kanda inaleta basi lao, wanakuja hapa wameongozana na wanaimba pambio na wameweka bango lao. Inawezekana, haiwezekani? Na wauliza, inawezekana, haiwezekani? Haleluya, haleluya. Tunataka kuona sasa kanda ya kati. Mwanangu, ukienda kule piga panda, mwambie agizo tulizopewa mwaka kesho kati ya mwezi wa 9 na wa 10 tunatakiwa kwenda na basi lililojaa kwenye kanda zetu, na basi linajaa watu karibia 60 au 70 kama sikosei. Kwa hiyo ukichukua Singida, ukachukua Dodoma, ukachukua Morogoro, nadhani kwa haraka haraka mkipata watu 30 30, maana basi limejaa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni afadhali tupate mabasi moja na Costa kuliko tukasikia kwamba mmekuja na bajaji. Na tumewapa muda wote huu wa kupanga mipango vizuri. Dodoma mwakilishi, tikisa mkono wako juu. Unasimama juu kabisa mwanangu. Tunataka basi kwa watu wenye akili wanaanza mipango sasa. Ikamate ofisi kuu ikupe fomu za watu kusajili haraka sana, ikibidi uondoke nazo. Kanda ya kusini, simama juu. Kanda ya kusini wameshaondoka. Kusini nyanda za juu. Mama ameondoka. Tikisa mkono wako juu. Simamani juu kusini. Tunataka watu wasiopungua 90. Wapigie makofi. Asante. Kanda ya magharibi mupo? Simameni kama mpo. Kama mpo msisimame. Kanda ya magharibi tunataka basi limejaa, ikibidi mje na basi moja na Costa au mabasi mawili au kila mkoa basi. Lakini sisi kwa akili hii tunayofundishwa leo tunataka kuona tumepata basi la ngapi hilo jamani? Basi la ngapi hilo? Basi la tatu. Haya. Yuko mzee ametoka kidogo, ni Mlodi Kweka, mratibu wa kanda ya kaskazini. Tunataka basi. Basi la ngapi hilo? Kanda gani nyingine? Kanda ya kusini mashariki, Iringa, Njombe, Songea. Simameni. Tunataka basi la watu waliotoka Njombe, Songea, yaani isipungue basi, ila muongeze na katoto, ila msiniletee bajaji. Wapigieni makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Mko vijana wazee wa nguvu kabisa, kuongeza zawadi hao. Kuna kanda ya ziwa ambayo nimesema tumewapa ruhusa wasije. Kuna wao tutawaambia nao walete basi. Itakuwa basi la ngapi? Itakuwa la sita. Kuna kanda ya kusini ambao wamepishana Kiswahili, yani huyu anasema ataenda fulani, huyu ataenda fulani, mwishowe hawakuja hata mmoja. Tena ni karibu sana Lindi na Mtwara. Kwa mtumishi wa Mungu mratibu anaitwa nani? Kasembe. Yuko pale. Basi la ngapi hilo? Basi la 8 linatoka wapi? Linatoka wapi basi la 8? Watu wa Dar es Salaam simameni. Kama ni wa Dar es Salaam, usiposimama tunakufuta namba Dar es Salaam. Watu wa Dar es Salaam, tuwape mabasi mangapi? Tikisa mikono yenu juu. Simujipigie makofi. Hao walete mabasi mangapi? Mwenyekiti Shirima kusimamia mabasi hayo. Muhakikisha wengine anatoka Chalinze kwa mzee Tabiyo. Mpigie Mungu makofi kabisa. Safi kabisa. Mule matunda ya midomo yenu. Mwanze kuratibu Shirima yuko hapo na wengine, tengeneze mazingira, zungukeni, tunataka kuona. Wamesema wenyewe, mkija wa mikoani waulize, tuonyesheni mabasi ya watu waliokuja. Na kila basi linalokuja liwe na bango lake, ili tujue basi namba 1, basi namba 2, basi namba 3 na majina. Hii itatokana, haya mabasi kwa kutokana na ujumbe, itatokana na watu wa aina gani? Sema, kutatokana na watu gani? Wenye akili, wenye kupanga vitu na kuviweka vitu vikakaa na vikasogea. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haya, soma mstari wa mwisho kama utakuwa wa mwisho.